Niko ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi. Katika hifadhi hii kunapatikana vivutio vingi sana, na moja ya vivutio, kuna eneo ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya matambiko ambayo huyu Katabi alikuwa anapatikana na anafanya shughuli zake katika eneo hilo. DM News tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa hizi za moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Katavi ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi.
Kwa majina naitwa Mhifadhi daraja ya pili Beatrice Msuya, natokea hifadhi ya taifa Katavi. Hifadhi ya Katavi iko kusini magharibi mwa nchi ya Tanzania na ni hifadhi ya tano kati ya hifadhi 21 zilizopo nchini Tanzania. Katabi ambalo naaminika ndo jina la mzimu ambaye anaishi katika eneo hili, ndio pia chanzo cha jina la Katavi ambalo ndo limebeba jina la mkoa kwa sasa kuwa mkoa wa Katavi. Katika hifadhi ya taifa Katavi kuna vivutio mbalimbali ambavyo viko kwa wingi na vya kupendeza, ikiwemo uoto wa asili, mito, mabwawa na wanyama wengi ambao wanapatikana kwa makundi makubwa. Utembeleapo hifadhi ya taifa Katavi unaweza kuona vivutio hivyo, lakini pia ukapata nafasi ya kufanya shughuli mbalimbali za utalii kama vile utalii wa kutembea na gari, utalii wa kuangalia ndege na pia kuna utalii wa kitamaduni. Kama hapa tulipo ni eneo la mti wa Katabi ambapo inaaminika mzimu wa jina la Katabi alikuwa anaishi hapa. Katabi anaaminika alikuwa ni mwindaji na watu wa jamii ya Wabende na Wapimbwe wanaamini kwamba mzimu huo mpaka sasa unaishi katika eneo hilo. Hivyo mara nyingi huwa wanakuja kufanya matambiko katika eneo hili kwa lengo la kuombea kuepushwa na magonjwa, kuepushwa na njaa na vitu vyote ambavyo ni vibaya. Nyakati nyingi ambazo huwa wanakuja huwa ni wakati wa kiangazi au wakati wa kilimo, wakiwa wanaelekea kulima au kuvuna. Kuhusu utaratibu wa kufika hifadhini, huwa wanafuata taratibu za hifadhi hasa kwa kuandika barua ya maombi, ambapo barua ikiandikwa ikifika ofisini, kitengo husika huwa tunashughulikia na wanahakikishiwa ulinzi, kwani wanapewa askari na wanakuja nao katika eneo hili kwa ajili ya usalama. Lakini pia mti huu ni muhimu kwa jamii ya watu wanaotuzunguka, lakini pia katika utalii, kwani wageni wengi au baadhi ya wageni ambao huwa wanafika hifadhini ambao wanapendelea mambo ya tamaduni, ukiwaelezea huwa wanavutiwa na mara nyingi wanapenda kutembelea eneo hili ili kujionea na kupata historia fupi ya eneo. Lakini pia eneo hili ni muhimu katika uhifadhi, kwani watu wa jamii zinazozunguka eneo hili wanatambua umuhimu wa uhifadhi, kwani mti huu unavyokuwepo kwa miaka na miaka na wanaukuta kila wakati, wanatambua umuhimu wa eneo hili kuwa na uhifadhi na kutunzwa kwa ajili ya matumizi ya kesho na kizazi kinachokuja kuamini kuwa watakuta eneo hili likiwa salama kwa ajili ya kuendelea na tamaduni zao. Pia kupitia utalii wa utamaduni unaopatikana katika eneo hili, tunakaribisha watu wa jamii ya makabila mengine yanayozunguka eneo hili na hata pia yanayotoka katika maeneo mengine kutembelea eneo hili na hifadhi kiujumla ili kuweza kujifunza na kuona namna wa jamii ya Wapimbwe na Wabende wanavyoenzi tamaduni yao. Lakini pia kiujumla tunawakaribisha wote, Watanzania wote na wageni wote kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuweza kutembelea hifadhi ya taifa Katavi, kwani ina vivutio mbalimbali zaidi ya utalii wa kitamaduni. Tuna vivutio vingi kama wanyama wengi wakiwa katika makundi makubwa, lakini pia tuna mito na maporomoko mazuri ambayo yanavutia. Karibuni sana mtembelee hifadhi ya taifa Katavi.